Kwa hiyo mganga unamaanisha mama yangu unanifanyia ubaya huyu?
Ndio mama yako wewe mzazi ndio unamfanyia huyo mkwe wako.
Haiwezekani mke wangu. Na mimi nilikataa kuja kwa hawa wataalamu wako. Hawa ni waongo. Mama yangu akufanyia ubaya wewe kweli?
Mume wangu, hebu subiri kwanza tumsikilize mganga analosema.
Hata siku ile naomba tuondoke.
Punguza munkari basi.
Ina maana hayo ndio nawaambia nyinyi yote muamini, si ndio? Sikia, kama hamuamini, angalia.
Huyu si mama huyu. Umeona mume wangu? Sasa mganga nisaidie, nifanye nini?
Hadi mchenga chenga chenga nyama chenga nyeko napita mchenga chenga chenga nyama chenga nyeko hati ya chenga nyeko haya chenga nyeko haya chenga. Umeamini sasa? Hayo unaongelea mmeamini?
Ndio mganga. Mganga nisaidie basi.
Mnataka msaada, si ndio? Sawa, nitawasaidia. Unaona hii? Hii chukua. Ukefukie katikati ya kaburi saa 6 mchana. Na tena ukienda usiangalie nyuma. Sawa? Haya twende naja, twende naja, twende naja, twende naja. Haya usione na mguu mmoja, twende naja. Haya twende naja, twende naja. Haya twende naja, twende naja. Usione na mguu mmoja, twende naja. Haya twende naja, twende naja. Haya twende naja, twende naja. Usione na mguu mmoja, twende naja. Na hii nitawapa, itakwenda kuwasaidia. Sawa? Hii hapa utapeleka muda siku 3, utakunywa siku mara tatu. Sawa? Na hii utakwenda kuteleka, utaoga siku 3. Sawa?
Sawa mganga.
Tena itumie inavyopaswa.
Sawa, nimekufahamu mganga, asante kwa kunisaidia.
Sawa? Kwa hiyo mnaweza mkaenda. Na mtakapoondoka hapa, angalizo, msiangalie nyuma. Sawa? Kwa hiyo mnaweza mkaenda.
Haya. Sawa.
Twende naja, twende naja, usione na nguo moja, twende naja, twende naja, twende naja, usione na nguo moja, twende naja.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi?
Nzuri.
Kwema.
Wema.
Samahani kidogo shehe wangu, ilikuwa nataka nijue kuhusu saumu kwa sababu kesho Mungu akitujalia tutategemea itakuwa tuna mfungo. Kwa hiyo nataka nijue kitu gani ukifanya Mungu atakipenda na kitu gani ukikifanya itakuwa saumu yako ina mtihani.
Shehe wangu, miongoni mwa mambo Mwenyezi Mungu anafurahia sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kusoma Qur'ani, Kutoa sadaka, kumfuturisha mtu na kadhalika. Na miongoni mwa mambo Mwenyezi Mungu anayachukia sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kukaa maskani, kucheza karata, kama vile kucheza karata, kuangalia mipira na mambo yasiyo na maana. Na jambo kuu Mwenyezi Mungu ambalo alichukia sana hata kwenye arshi yake huko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ananadi kwa Mwenyezi Mungu, waja wangu wote kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani mimi wasamehe, isipokuwa waja wa namna mbili. Namna ya kwanza shirki, mtu kushirikisha Mwenyezi Mungu, mchawi yani. Kama wewe ni mchawi na unafungwa na unafunga sasa na kupia mwiko tu, hata ukafunga vipi, kama hujarudi kwa Mwenyezi Mungu ukatubu, hata ukafunga vipi, basi Mwenyezi Mungu hatakubali somo yako na alama matendo yako mpaka utakaporudi kwake yeye. Na jambo la pili ambalo Mwenyezi Mungu kwenye huu mwezi mtukufu hata ukafunga vipi hakusamehe, kuwa husemi na mwenzako, hata ukafunga vipi ukaswali msasa na kupea mwiko na mambo mengine mbalimbali yale yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shehe, mimi nipo hapo kwenye hapo kuwa msemi na mwenzako. Sasa kwa mfano, ikiwa kushajaribu kila mbinu, kila namna kutaka kusema naye mwenzako, lakini ikawa hataki, yeye hapa kuna hukumu gani hapa?
Kwa mujibu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha hadithi zake kwenye Qur'an, mtu yoyote ambaye yule hataki, wewe unataka, yeye hataki, katoa siku tukufu siku tatu. Siku ya kwanza salimia, sikutaka. Siku ya pili salimia, siku ya tatu msalimie. Wajibu wako Mungu itakuwa shauri wewe na huko mwachie Mungu. Ndio hivyo alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Basi sawa.
Nimekusikia, umefahamu vizuri, lakini shehe wangu
Nishafahamu.
basi hani hivyo.
Haya, asante sana.
Basi hani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani bwana, mke wangu leo shehe kanaongea mambo mengi sana, hasa kuhusu hii swaumu. Yaani bwana, sijui kama sie tutapata japo moja, maana yake waambua ile kumsema mwenzio tu saumu ishaingia mtihani. Na sisi binadamu kusemana mambo yetu sasa hivi ni kawaida tu. Tukipita mtu twansema sijui nani ana mimba, mambo ya kawaida. We mwenyewe ukaa ukanambia huko, ikiwa huswali saumu yako ishaingia mashaka. Na ikiwa hamsemi hivyo hivyo, sasa hebu fikiria sasa, sisi tunataka ishi vipi sisi binadamu bila kusemana? Na binadamu kusemana ndio wenyewe. Sasa hivi umbea na ufisadi umtawala.
Kwa hiyo mume wangu, humu ndani hatuaminiani.
Kwani
Ndio nini nikipigiwa simu muda wote unanifuata nyuma nyuma? Umekaa kama mkia vile yani.
sasa kwani mke wangu una tatizo ni kukufuata nyuma nyuma? Mimi nakupenda wewe, ndio maana ikawa ya hivyo.
Lakini hata hivyo mke wangu, wewe waona kwamba ni vizuri wapigiwa simu waondoka hapa, uenda kaa uingia pembeni, uongea na watu huko pembeni, sawa? Hata kama pengine uongea na mtu wako, shoga yako, sijui rafiki yako, mambo yenu mengine, lakini mimi itakuwa sina imani na wewe kweli, kwa sababu haiwezekani rafiki yako kuongea naye pembeni, eh? Kwani mambo yenu msiamalize hapa?
Basi mimi naomba yaishe, naomba uniamini.
Sawa, mimi nakuamini mke wangu, na wala usijali kuhusu. Sawa.
Mke wangu. Mke wangu.
Naam.
Hebu njoo kidogo, nitakatoka mimi.
Haya, namalizia niko chooni.
Haya, jikaze basi.
Haya. Wana utakatoka tena.
Sasa mke wangu, mimi nitakatoka. Kuna habari gani?
Ni kweli unaenda kutafuta riski, lakini sasa vipi mpango wa iftari?
Iftari kuna tambi ile nilileta jana hapa. Na ule muhogo uliobakia kidogo, chemsha tutakula hivyo hivyo. Na kuna 2000 nilikuwekea pale juu ya meza. Unachukua japo dagaa.
Sasa na kuhusu zile dawa vipi? Kwa sababu najua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sasa mke wangu, itabidi utumie tu dawa kwa sababu wewe ndo unaumwa. Na hii ishakuwa ni kama dharura sasa hivi. Wewe tumia dawa, ikimaliza Ramadhani basi utalipa, hakuna shida.
Mume wangu, unajua mimi mama nimemfanya nini? Kwa nini ananifanyia ubaya kiasi kama hichi? Nimemkosea nini mimi katika maisha yake atanifanyia ubaya kiasi kama hichi?
Mke wangu, haya mambo ya mama kwanza yaache. Na siku zote Waswahili wanasema hasidi hana sababu. Kwa hatujui yeye alikusudia nini mpaka kukufanyia wewe hivyo. Lakini sasa hivi cha kufanya wewe zingatia dawa, basi kila kitu kitakaa sawa. Sijui unanifahamu?
Sawa.
Sawa sawa. Uwe na mchana mwema.
Haya, na wewe kazi njema pia.
Sawa sawa.
Mungu.
Mm.
Vipi leo uende tarawih?
Kwa nini?
Nakuuliza tu.
Nenda. Kwani kuna nini?
Kwa sababu swala ya tarawih ina fadhila nyingi. Ndio maana nikakuuliza leo huendi?
Wewe huzitaki?
Nazitaka sana tu.
Mbona wewe huji?
Mimi nitaanza kumi la pili. Tukijaliwa.
Oh. Basi sawa, kama utakuja kundi la pili, mimi siwezi kuziacha fadhila. Nitapambana nazo mwanzo mwisho. Mungu akatujalia. Tumalize kufutari na nende zangu kama kawaida.
Rudi hapa. Hamjambo.
Kijambo. Mmoja kufuata nini hapa?
Nimekuja kwa mwanangu.
Nikuulize kitu mama. Kwa nini mpo mstaarabu wewe?
Mstaarabu kuhusu nini?
Lete ingekuwa yo Osmani ana shida na wewe sasa ungemuona huko kwako. Lakini ujue tu kama hana shida na wewe. We mama vipi, mbona hujielewi lakini?
Kwa hiyo ndio nilipokuambia kama yeye Osmani hana shida na mimi.
Ndiyo, hana shida na wewe. Nahisi huna la kuongea. Hebu niondokee mimi na uchawi wako hapa. Manake naona we hujikisi, hujielewi, sijui unafanya mambo yako, sijui mambo yako hata haeleweki. Acha uchawi mama, uchawi haukusaidii kitu. Eh? Hivyo unavyonifanyia mimi wewe unaona vizuri?
Leo hii mimi nimekuwa mchawi na kufanya wewe uchawi. Sawa. Sasa huyo mumeo akija mwambie aje huko nyumbani. Tutakapokuja jua kama ni pana uchawi au pana nini.